Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Uongozi Hub. My name is Majani Chezzo all the way from Nairobi and this space is called Jeevanjee Grounds. Pale mbele kidogo kuna Bunge la Mwananchi and as we speak we have the session. The session is about to start. Na hapa tunataka kupiga story na huyu mwamba. Huyu ni rafiki yangu wa siku nyingi sana, tunatoka naye 400 kilometers from here. He comes from Kitale. Tunapiga naye story, atashare naye opinion yake kuhusiana na siasa na pia kuna kitu anataka, so shortly atakuwa anatuambia kukihusu. Bwana Haron, how are you?
I'm fine.
Nairobi nakupelekaje?
Nairobi inanipeleka salama.
Okay.
Unajua hii ni mji wetu, tunakuja wakati wowote tunajisikia kuja hapa.
Okay.
Yeah.
Mara mwisho mimi na wewe tumekutana Matisi Ward, Trans Nzoia County, and this is Nairobi.
Yes.
This is Nairobi CBD. What do you feel is the difference between Nairobi and Kitale, Trans Nzoia County, or Matisi Ward to be specific, where you come from?
Yeah, actually, as you can be able to see yourself, Nairobi is the capital city of Kenya. And as you can be able to also to see, there are so many activities taking place here. So that implies that back there at home in Kitale, as you can compare the two towns, Kitale, we are still growing. And we pray God that maybe in future, we are the one going to change Kitale to make it into some other levels.
Okay.
Yeah.
Bwana Orwaru, in terms of the political leadership of the Republic of Kenya, one term or two term, what's your opinion?
My opinion is one term. That is, I have to be open. You know, sometimes you just have to call a spade a spade, not a big spoon, my brother. Yeah.
Okay. Haron, mimi nimekuwa nasikia fununu kwamba wewe kuna kiti unataka 2027. Tuambie unataka kiti gani na kwa nini? Kwa nini wewe? Kwa nini si yule mtu mwingine?
Mimi kwanza kabisa ningesema asante sana ndugu yangu Majani Chezzo, sababu wewe umekuwa rafiki yangu wa karibu na unajua sehemu ambayo tunatoka. Mimi hii kiti niliwazia tangu kitambo, lakini ilikuwa tu napanga muda na kupanga mikakati yangu kuona ni lini 2027 itafika niingie katika hii uongozi ya Matisi Trans Nzoia Ward. Matisi in Trans Nzoia County, because I do believe that now is the right time for me to go into leadership, because leadership is a call and I want to serve the people of Matisi. It's not that because maybe someone is there going somewhere. No, it is because I feel like this is the time that I want to rescue the people of Matisi. I'm ready to go for it, and I know I'm going to be the winner.
Okay.
This is because I've analyzed the ground and understand how things are moving. So whenever time comes, then it is automatic I'm going to be the winner. And my brother, you'll be part of that celebration. I pray God.
Thank you. Maybe somebody would wish to ask this or wish to know this. You know, we have the current Matisi Ward MCA, Obed Mahanga Mwale, who is aspiring to be the senator of Trans Nzoia County. And somebody might say, ama huyu Haron ameona huyu MCA ametoka ndio ameamua avai. Na kama huyu MCA angekuwa hatoki awachane na hii kiti aende kwa next seat, Haron angesimama, angeogopa. Could you face Obed Mahanga Mwale one on one if he could not be leaving the seat for the higher seat of the senatorial race?
Thank you so much, brother. First of all, Obed is a great friend of mine. We do talk a lot and we do share a lot of things. 2022, we were to face one-on-one. That is mundu hu mundu. But despite a few things that happened, I just say, let me wait for 2027. And that is the fact. I didn't knew that maybe Obed is going to run for the Senate come 2027. But it is also an added advantage. So it means the ground is open for anyone now to come maybe and try the luck. But we're not me, as me, I'm not going there to try the luck. My art, the most important thing is that I just want to go and serve the people of Matisi. And I'm ready and very much ready and very much prepared to take Matisi to the next level.
Okay.
Yeah.
Bwana Haron, why could you not challenge Caleb Amisi kwa kiti ya MP?
Yes.
Why could you not go for senator? Why could you not go for governor? Why did you decide to go for MCA and not any other seat?
Thank you, brother. You know, when a child is born, he or she takes some steps to grow. So I believe the seat of the MCA Matisi Ward, that is where I belong now, so that I can start there, and whatever I'll do in Matisi, then if it pleases the people that elected me, if they have seen the impact that maybe I've been able to make and make some sort of changes, then they can be able to uplift me to some higher seats like the MP, the senator, or even the governor in future. You never know, because God is the one who plans everything, brother.
Okay.
Yeah.
Bwana Orwaru, mimi najua pesa ni factor sana katika kuwania kiti cha MCA ama any political seat. Kuna huyu kijana anaweza taka kuuliza, huyu kijana, huyu mama ama nini, anaweza taka kuuliza hivi, Bwana Haron ana pesa? Do you have money to run the campaigns? Ama kuna mtu anakusupport? Ama watu watakupigia kura tu?
Hapana, si watu watanipigia kura, naamini. Unajua ukitaka siasa, kwanza kabisa cha maana ni jinsi ambavyo unaongea na wale wananchi. Kuna wale watu umeona katika siasa wamekuwa na pesa, pesa mingi zaidi, lakini hawajaweza kupita hiyo kiti. Na unaona sehemu zingine zingine kuna watu walikosa pesa lakini waliweza kupata zile viti. Na saa hizi sisi kama wananchi wa Kenya tukiweka mbele mambo ya pesa, ya kwamba lazima nipewe pesa ndio niende nipige kura, itakuwa tunaharibu. Pesa ndio chanzo cha mambo mengi katika hii Kenya yetu. Uongozi mbaya umetokana kutokana na mambo ya pesa. Unaongo, unaenda unapiga kule kura, then unakaa miaka 5 pale, vijana wanasema kwa mawe. Unakaa miaka 5 pale kwa mawe juu ya shilingi 500 ama shilingi 1000. So ndugu yangu mimi si ya kwamba niko vibaya zaidi, naweza afford even if it is a cup of tea. Lakini it doesn't mean that mimi niko na pesa. Mimi ni watu wangu wa Matisi wananijua, wamelea mimi. So kwa hivyo mimi nikikuja pale niko nyumbani na niko sawa sawa na niko ready kuingia pale mpaka mbele. Mpaka ni make sure mambo yetu yameenda sambamba na tunachapa kazi sambamba, kila kitu itasonga mbele ndugu yangu.
Kuna mtu anataka kujiuliza hivi, huyu Haron anatoka Matisi? Hebu kwa haraka haraka tu tutajie polling station tano tano, faster faster.
Asante. Kwanza kabisa polling station ya kwanza katika Matisi tuko na Chitoto Primary Polling Station, tuko na Matisi Primary Polling Station, tuko na Top Station, tuko na Grassland, tuko na Rafiki Primary, tuko na Farm Prison na pia tuko na Cattle Dip. Ya hizo ni baadhi za polling centers ambazo ziko katika Matisi Ward.
Roughly, how many voters do you have in Matisi Ward?
If you look at back in 2022, we had 26,000 voters. But right now, I know we are going to aim something like 30,000 voters. So I'm really prepared for that. And as the data show, actually 30,000 is possible.
Okay.
Yeah.
Nisikupeleke haraka sana, but in 2 minutes, 2 minutes, talk to the people of Matisi. This is your camera.
Thank you so much, brother. Wacha niongee kwa Kiswahili ndiposa watu wa Matisi wanisikie vizuri. Watu wa Matisi, mimi kama Haron Orwaru nasema ya kwamba niko tayari kuja na kuweza kuendeleza mbele ile kazi ambayo Obed Mwale Mahanga atawachia pale. Mimi niko tayari kuendeleza mbele. Na mimi kama Haron sikuji pale pengine nimetumwa na mtu mwingine. Nimekuja pale kama Haron Orwaru, kijana mkakamavu, machachari, kijana ambaye hata mkiangalia mimi ni kijana ambaye anaweza kimbia sehemu zote kwa haraka sana wakati ambapo nahitajika. So kwa hivyo mimi nasema ya kwamba watu wa Matisi, mimi niko tayari. Ule kijana yetu, msichana yetu ambaye ako mahali pale hajaenda shule, huyu kijana ako tayari kufanya mikakati tukapeleka masomo mbele katika Matisi Ward.
Thank you so much, Bwana Haron. I wish you the best. The future is pregnant, we say.
Thank you.
All the best, bro.
Thank you, brother.